Challenge mezani kwa wale ambao wanajikuta ni wanini wale wanaitwa wachambuzi. Wachambuzi, tarehe 7 mwezi huu wa 5 naachia EP yenye nyimbo 7 ndani za msanii wangu wa kike. Sasa kwenye hizo nyimbo 7, kama kuna mchambuzi ambaye anaujua vizuri mziki, yani aidha ni mchambuzi, ni content creator, ni mchekeshaji au ni mwananchi wa kawaida, ana simu yake mkononi, ana TikTok, ana Instagram, nakupa challenge ya kusikiliza hizo nyimbo zote 7. Kila nyimbo natoa 1 million kwa mtu ambaye ataweza kutafuta kasoro na akaipata kwenye hizo nyimbo. Yani akatafuta kasoro ya nyimbo either yani si, hebu sogeza kamera. Sogeza kamera. Natoa challenge. Naweka milioni 7 mezani. 7 million Tanzania shillings kwa mchambuzi yoyote, awe ni mchambuzi wakina Ilmando, wachambuzi wakina Mr. Pimbi, sijui wakina Suma Mnazareti. Natoa 7 million kwa mchambuzi, kwa content creator, kwa mwigizaji, kwa msanii, kwa mchekeshaji atakaye tafuta kasoro kwenye hii EP ya msanii wangu wa kike ambaye namtambulisha mpya, ambaye nimeamua kuwekeza hela, sio maneno, kuwekeza hela, sio maneno, kuwekeza hela, si unanielewa? Naweka milioni 7 pembeni, achana na promotion. Kwenye promotion hakuna mtu ananiweza Tanzania, sio msanii, sio mtu yoyote, hakuna anayeniweza kwenye promotion. Natoa hiyo milioni 7 kwenye promotion, naweka pembeni. Mchambuzi, msemaji, content creator, mwananchi wa kawaida, ukiweza kupata kasoro moja kwenye nyimbo ambayo utaposti ukiielezea, mimi nikaikuta hiyo kasoro na nikakubali kwamba ndiyo hii kweli ni kasoro, nakupa 1 million. Nyimbo hii moja. Nyimbo ya pili ukipatia 1 million. Nyimbo ya tatu mpaka nyimbo 7. Kwa hiyo na 7 milioni nimeiweka pembeni. Siwatajii jina la msanii, lakini EP ya msanii itaitwa Queen of Bongo Flava. Unajua Bongo Flava haina queen. Wasanii wengi wa kike waliopo sasa hivi wanafanya mziki kimazoea, wale wasanii wakubwa wanafanya kwa jina, yani kwamba mimi nina jina kubwa, nikiimba chochote watu watasikia. Watanzania sasa hivi, wa Kenya, Waganda wanataka mziki mzuri. Msanii wa mziki wa Uganda umekuwa ukifanya vizuri kwa sababu wanawekeza kwenye mziki yao na wanaimba vitu vina make sense. Nigeria wamekuwa wakitupita kila siku kwa sababu wanawekeza kwenye mziki na wanaimba vitu vina make sense. Lakini Tanzania wasanii wetu wakubwa waliopo wanaimba vitu havi make sense na havieleweki, production mbovu. Sasa mimi nawahakikishia natoa 7 million na huyu msanii wa kike anayekuja anaenda kuipeperusha Tanzania kimataifa, kwa sababu kwa moyo mmoja, moyo mkunjufu, nimeamua kuwekeza pesa zangu kwake kwa sababu ya kipaji chake na nidhamu alionayo. Ana nidhamu, ana heshima, ana kipaji na ni mtu ambaye ana njaa ya mafanikio. Kwa hiyo mimi binafsi nimeamua kujitoa, na kama utabashiri ni wasanii gani ambao unahisi wameshirikishwa kwenye hiyo EP, kwenye comment hapo, na wewe unaweza ukapata laki tano tano. Mtu ambaye atabashiri msanii ambaye ameshirikishwa kwenye hiyo EP, wasanii wameshirikishwa kama watatu wanne. Sasa taja majina yao, na je, unahisi huyo msanii ambaye anatambulishwa ni nani? Kwenye comment hapo, comment nasoma. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Hiyo 7 million sijui ni nani atachukua, sijui atachukua 7 million yote, sijui watachukua kidogo kidogo kwenye hiyo 7 million, kila mtu atachukua milioni moja moja, mimi sijui.